Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Yes, karibu sana mdau mkubwa wa michezo kupitia YouTube channel yetu. Tunaendelea kukupatia kile unachostahili ndani ya muda mwafaka kabisa. Kabisa kusubscribe, like na comment pia video zetu. Wakati Yanga Sports Club kufanya usajili wa wachezaji 4 wa kigeni. Ni kweli kama inavyosema ripoti ya Mwalimu Luc kuwa kwa msimu ujao angehitaji wachezaji 4 wa kigeni, alisema msemaji wa Young Sports Club Hassan Bumbuli. Ila taarifa za chini ya carpet na za kuaminika zinadai kuwa tayari mazungumzo ya awali yameshafanyika kati ya Heritier Ebenezer Makambo mshambuliaji, na wameshakubaliana nao kila kitu na klabu ya kwao ya Horoya ambayo ndiyo ambayo anachezea timu hapa. Kilichobaki ni kumalizana tu kwa vitu vichache sana na klabu hii hapo hivi ya Horoya. Na pia mlinzi wa kushoto wa timu ya taifa ya Rwanda Eric Rutanga ambaye naye mazungumzo yapo katika hatua nzuri ili kujiunga na mabingwa hao wa kihistoria Young Sports Club msimu ujao. Imagine hapa anasimama Makambo, hapa anasimama beki huyu hapa wa Rwanda Eric Rutanga, lakini pale anasimama yule mpanda mpira. Kipi ambacho kitafanyika? Lakini hapa pembeni anasimama Niyonzima. Itakuwa ni mpe mpe mpe, kampa kampa tena, magoli yanaendelea kama kawaida. So hayo ndio ambayo yamepatikana muda huu hapa, na mimi nikasema lazima nihakikishe na kuletea kupitia hapa hapa mdau mkubwa kabisa wa michezo. Usisahau tu kusubscribe, like na comment ili unapata habari hizi zote ndani ya muda muafaka kabisa. Karibu na asante.